Ni vigumu sana unapochanganya furaha na huzuni ukawa na ujasiri wa kuongea, kama ukiwa na kitu kimoja, ama furaha au huzuni. Kwangu mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakosa maneno ya kusema, lakini niseme tu ndugu yangu mkuu wa mkoa mstaafu, ndugu yangu Dr. Francis, binafsi nasikitika sana kwa sababu kwa jinsi ya ukaribu wangu na wewe na kwa jinsi tulivyofanya kazi kwa ukaribu na ushirikiano na kwa jinsi tulivyofanikisha mambo mengi katika mkoa wa Songwe. Lakini nizungumze maneno mawili tu. Mmoja ambayo kwangu umeniachia kama mwenyekiti wa chama, kama hazina, ni swala la kujali muda. Uliposema saa 1 ulimaanisha kazi ianze saa 1. Uliposema saa 10 ulimaanisha kazi ianze saa 10. Lakini wapo waliokuelewa na ambao hawakuelewa. Binadamu hatuwezi kufanana hata kama tumezaliwa nyumba moja. Lakini la pili ni kwa jinsi ulivyotaka kufanya kazi yenye matokeo ya haraka. Kwamba ulipotaka mradi unataka uanze na uishi kwa wakati, na we kama mkuu wa mkoa uone matokeo kwa niaba na wananchi, na waeleze wananchi kwamba mradi huu ulianza na matokeo ni haya, ulimaanisha nini? Wapo waliokuelewa na wapo ambao hawakuelewa. Binadamu hatuwezi kufanana. Lakini la mwisho ni kwa jinsi ulivyokimbilia kutatua matatizo ya dharura yalipotokea, maafa yaliyosababishwa na mvua, msongamano wa magari, utatuzi wa migogoro mbalimbali, hukujali kwamba ni wakati gani, Jumapili au Jumatatu au na msongamano wa watu wa kusikiza ofisini, ulijipa muda na kwenda kutatua tatizo kwanza na kisha ukarudi ofisini. Hilo kwangu na pengine kwa wenzangu mmetuachia legacy. Hongera sana. Lakini sisi haujastaafu, umri wako unakuruhusu. Nchi hii ina mambo mengi sana. Mimi naamini haitapita miezi mingi tutasikia pengine Songwe na ndio maombi ya Wanasongwe. Kwa hiyo ndio dua yetu jamani. Baada ya kusema hayo, hapa ni nyumbani. Kule Ileje ulipewa uchifu kama Mwampashi, Chifu Mwampashi. Hapa Mbozi unaitwa Chifu Nzunda. Kwa hiyo usiondoke, tuendelee kuwatumikia wananchi kama chifu sasa. Karibu sana. Nikutakia kila la heri na Mungu akubariki. Ndugu yangu katibu mkuu wa mkoa mpya unayekuja, mimi sikufahamu sana kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona kama mkuu wa mkoa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, karibu sana Songwe. Kama chama tutakupa ushirikiano, penye magumu tutashirikiana kutatua pamoja. Ndugu zangu, mimi huyu siwezi kumwelezea kwa sababu simfahamu sana, lakini nikimwona kwenye vyombo vya habari kwa katibu mkuu, naye ni mtu wa mchaka mchaka. Nitoe angalizo moja kwa watu wenye mazoea na kazi, watu wenye kutegea kutekeleza miradi, watu wenye kulenga matumizi mabaya ya fedha za serikali, watu wenye kuchelewesha miradi. Mimi na mkuu wa mkoa mpya hatutawavumilia.
Ameelezewa sana na Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini yako mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyaeleza yote tukayamaliza. Kiufupi ni kwamba amefanya kazi nzuri sana katika mkoa wa Songwe. Wakurugenzi, mtakumbuka miradi ya SEQUIP. Mnakumbuka mkumbuki? Mkurugenzi wa Mbozi, unakumbuka ukumbuki? Alikuwa anakula chakula cha mchana kwenye mradi asubuhi, breakfast kwenye mradi huu, chakula cha mchana kwenye mradi ule na mwingine, yani kwa siku kama dozi ya Panado anaenda mara tatu kwenye mradi. Ilikuwa ni sio mchezo.
Kuna wakati mwingine mkuu wa wilaya hana hata taarifa kwamba bosi yupo na yuko kwenye mradi anaendelea kule kupambana kule kwa nyuma. Kwa kweli utakumbuka sana kwa namna ambavyo ulikuwa na uwezo wa kupush mambo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupush mambo. Na hilo ni jambo kubwa sana. Lakini jambo lingine kubwa ambalo mimi binafsi nitakumbuka nalo ni kutokuogopa. Yaani hata iweje, yani huna kumuogopa mtu. Yaani sijui nisemeje. Unajua kuna watu wengine kuna uso umeumbwa na haya, eh? Kuna kaibu fulani hivi unaweza ukawa nako. Lakini bosi alikuwa haoni aibu hata chembe. Yaani kama ni nyeusi anakuambia hii ni nyeusi. Kama ni blue anakuambia hii ndio blue. Kwa kweli imeweza kutusaidia sana. Kuna watu ambao hadi ulikuwa unaona kama hivi nitaenda kusemaje kwenye hili jambo. Ukimwambia tu mkuu wa mkoa hilo jambo anakwenda kulisema instantly, wala haoni shida. Lakini uwezo wa kufuatilia, uwezo wa hivyo, yani alikuwa na uwezo. Lakini vitu vingine ni ule uwezo sasa wa kuwaza mambo makubwa. Sijui sisi tunagombana huku. Last time kwenye RCC hapa tulikuwa tunagombania jina kama mtakumbuka. Gombana jina, kwa nini uwanja wa ndege wa Songwe ubadilishwe jina uwe Mbeya? Kwa nini? Kwa nini? Akasema jamani, hebu tazameni. Hivi kweli tunagombania jina? Kweli tunagombania jina? Kwani tukikaa hapa tukawaza kwamba tutengeneze uwanja wetu mwingine kule. Kwanza pale panakuwaga pana shida shida ya hali ya hewa, siku nyingine walikuja kujikuta wanakuja kulendi kwetu. Kweli ikawa ni jambo ambalo ni wazo zuri na watu wote wakawa wameona hivi kwa nini kweli tunagombania jina. Kwa hiyo ni vitu vingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utavikumbuka, lakini vingine vyote ambavyo utakuwa uliviachia katikati, tunakuahidi kwamba kushirikiana na bosi na vingine umeshamwambia, maeneo mengi umeshamueleza, na tunaamini kwamba kuanzia pale ulipoishia tunakwenda kuvikamilisha na tutaendelea kufanya.